And gentlemen, nina wasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niwapashe mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka. Kuna kitu ambacho nimeweza kukiona kwenye mitandao ya kijamii na ninadhani kwamba mjaweza kukiona. Niko hapa ili niweze kukupasha. Wiki iliyopita wanabunge wa eneo bunge mahala ambapo Rigathi Gachagua anatoka, eneo bunge la Mathira, walianza kukusanya sahihi, signatures, ili kumuondoa mbunge wao mamlakani mwenye anaitwa Eric Wamumbi kwa makosa ambayo aliweza kutaja 11. Na katika eneo la Mathira constituency, wapiga kura ambao wameweza kujisajili kupiga kura ni 100,000, 100,000. So at least 50,000 signatures zilikuwa zinahitajika ili kuanza mchakato wa kumuondoa mamlakani Eric Wamumbi. Eric Wamumbi alikuwa na mtusi Rigathi Gachagua online. Kitu hicho kikawakasirisha wananchi wengi. Wakasema of course mliweza kumuondoa Gachagua, nyinyi sasa hivi mnapaswa kutulia, muwafanyie wananchi kazi. Sio mmeweza kumuondoa then mnaendelea kumtusi zaidi. But Eric Wamumbi hakusikia hayo. So siku ya Alhamisi Bwana Wamumbi akasema kwamba anaenda ground. Wananchi wakamtishia wakamwambia kwamba ukionekana ground, consider yourself stoned properly. Tangia hiyo siku ya Alhamisi mpaka wa leo hajawahi onekana online. Vile vile na mke wake mwenye anaitwa Betty Maina hawajawahi onekana online. Those have been Rigathi Gachagua critics. Wamekuwa wakichomea Rigathi Gachagua left, right and center. Na nielewa wapenzi watazamaji. Now, according to my sources, ninaambiwa kwamba ladies and gentlemen, baada ya wana bunge wa Mathira kukusanya signatures 40,000 wako karibu kufika 50,000 ambazo zinahitajika, Bwana Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, ameweza kukimbia mahakamani kisha akashtaki lile zoezi ambalo linaendelezwa na wananchi wa Mathira kwamba ni haramu lile zoezi la kukusanya signatures kumuondoa Eric Wamumbi mamlakani. The reason as to why Eric Wamumbi anasema kwamba lile zoezi ni haramu wala sio la ukweli, Wamumbi anasema kwamba there must be an IEBC to go through all the signatures. And as we speak right now, Kenya does not have an IEBC. In short, wapenzi watazamaji, Eric Wamumbi anasema kwamba lazima IEBC iwepo ili kuweza kukagua zile sahihi ambazo wananchi watakuwa wametoa, ambazo sasa hivi zimefika karibu zinaelekea 50,000, na amesema kwamba lazima IEBC iwepo kuweza kuzikagua. Anasema hatuna IEBC yenye itaweza kukubalia zile signatures zipite ili wananchi waendeleze zoezi la kumuondoa mamlakani Eric Wamumbi. So ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza hapa hivi kidogo na nikaona ni heri tuweze kukizungumza hapa.
Kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anaondolewa mamlakani, mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki aliweza kuletwa mamlakani, si ndio? And one of the requirements is that Kithure Kindiki must be cleared by IEBC, which is well constitutioned, a IEBC that must have commissioners and the chairperson. Hilo swali kipindi cha Kindiki liliweza kufichwa. Sasa hivi kipindi ambapo Eric Wamumbi ameweza kufikiwa, wananchi wameweza kukusanya signatures zaidi ya 40,000 na zinahitajika 50,000. Amekimbia mahakamani kusema kwamba lile zoezi lilikuwa ni haramu. Sio Eric Wamumbi peke yake, ladies and gentlemen, ambaye wananchi wanataka kumuondoa mamlakani. Kuna mbunge mwingine wa Nyeri Town mwenye anaitwa Duncan Mathenge. Duncan Mathenge na yeye wananchi wa eneo lake la Nyeri Town, eneo bunge lake wa Nyeri Town, wameanza mchakato na wao kukusanya signatures kumuondoa mamlakani. Zoezi hilo lilianza hii leo siku ya Jumatatu. Wanataka kumuondoa Duncan Mathenge mamlakani. Sababu ambazo ziliweza kufanya wanabunge wa Mathira, mahala ambapo Gachagua anatoka, mahala ambapo mtu ambaye anaitwa Eric Wamumbi kuweza kukusanya signatures kumuondoa mamlakani, zinafanana na zile sababu ambazo wananchi wa Nyeri Town wameweza kuamua kukusanya signatures nazo kumuondoa Bwana Duncan Mathenge mamlakani. Number 1, wanasema kwamba wamekataa kufanya kazi. Number 2, wamefyonza pesa za CDF. Number 3, kazi yao ni kiburi. Na nielewa na wapenzi watazamaji. Number 4, wanasema eti kwamba waliweza kusaliti eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kupigia finance bill ya 2023-2024, yani 2024-2025 kura. Number 5, wanasema kwamba waliweza kusaliti kiongozi mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya ambaye ni Rigathi Gachagua. So, mazungumzo yetu Duncan Mathenge ilikuwa ninawapasha mweza kujua tena mahala ambapo wameanza kukusanya signatures. Mazungumzo yetu yako centered, tunataka kuweza kuangazia mtu ambaye anaitwa Eric Wamumbi mwenye Gachagua aliweza kumtoa kutoka kwa kiti cha MCA akampigia kampeni katika eneo la Mathira mpaka akawa mbunge. Gachagua akatoa pesa zake mfukoni akafund siasa za Eric Wamumbi na Eric Wamumbi akakuja akamuuza. Sasa wananchi wamekasirika, wanataka kuweza kumuondoa mamlakani. Mr. Eric Wamumbi pamoja na mke wake ambaye ni Betty Maina. Betty Maina yeye ni women rep wa Murang'a, wamekuwa wakimleta sana Rigathi Gachagua juu. Wamekuwa wakimtusi hapa na pale wakishirikiana na mtu ambaye anaitwa Elijah Kururia, pamoja na viongozi wengine kutoka upande wa Mlima Kenya, kina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, yeye ametulia kabisa. Sasa hivi Eric Wamumbi na mke wake baada ya impeachment motion kuanzishwa last week wamepotea kutoka online, kwa sababu wao walikuwa wanapiga Gachagua vita online, lakini wao wamepotea kutoka online. Unahisi ni kwa nini waliweza kutoroka kutoka online na wakakimbia mahakamani kuenda kushtaki lile zoezi eti kwamba ni la uongo? Unajua, siku ya kwanza kipindi ambapo wananchi wa Mathira walisema eti kwamba wanakusanya signatures, Eric Wamumbi alisema kwamba yeye hatishiwi chochote, yeye ni mwanaume. Sasa mwanaume mgani huyu mwenye anasema eti kwamba hatishwi anakimbia mahakamani?
Si angesimama kabisa kidete jinsi ambavyo Gachagua aliweza kusimama? Angesimama kidete jinsi ambavyo Gachagua aliweza kusimama. But ladies and gentlemen, why do you think Eric Wamumbi has disappeared, has gone missing after the process of removing him, of recalling him started? Hicho ndicho naomba tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription. Kwa sababu ladies and gentlemen, subscription haiwezi kukuomba pesa. Subscription haiwezi ikaitilafiana na kitu chako chochote. Sasa hivi tunaelekea around 100,000 subscribers, tuko 97.3, meaning tumeweza kusalia na around 2700. Kwa hivyo ninawaomba wapenzi watazamaji, unaweza ukashare kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu hivi, waite wawili watatu waweze kusubscribe ili angalau tufike 100,000 before the year ends. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Reason number 1 ambayo iliweza kufanya Eric Wamumbi kukimbia mahakamani, aligundua ni kwamba hili zoezi liko serious. Ameweza kugundua kwamba hili zoezi la kumtimua mamlakani liko serious, and that is why ameamua kukimbia mahakamani, kwenda angalau kuzuia lile zoezi lisiende mbele kwa kuweza kusingizia kwamba hatuna IEBC ambayo ina function. Hatujui endapo, let's wait and see. Hapa ndipo tutaonea iwapo mahakama ziko na akili ama mahakama zimeweza kununuliwa na serikali, kwa sababu tunangoja sana tuweze kuona jinsi ambavyo mahakama itaamua kwenye hii kesi. Endapo watasema eti kwamba wamesimamisha ule mchakato kwa sababu hakuna makamishna, ama wataruhusu lile zoezi lisonge mbele. Endapo watasimamisha ule mchakato eti kwa sababu hakuna commissioners na chairpersons, they will be answerable to some questions. Why did they allow Kithure Kindiki to assume the office without the clearances from the commissioners and the chairperson? So we are just waiting, ladies and gentlemen. Mambo bado, mambo bado. We are just waiting, ladies and gentlemen. That is reason number one. Reason number two, kitu ambacho kimemfanya Eric Wamumbi kukimbia mahakamani, it is because of the ground. Hiyo imeweza kumfanya amekimbia mahakamani na amepotea kutoka online. Unajua wengi wa wabunge hawa waliweza kununuliwa, the likes of Sabina Chege, Kimani Ichung'wah, wote waliweza all MPs from Mount Kenya wenye waliweza kupiga kura kumuondoa Gachagua mamlakani waliweza kununuliwa. So wameweza kupata kwamba the ground is so hostile for them. Wameweza kugundua kwamba the more they continue talking, the more the ground gets hostile. So ameamua atulie. Sijui atatulia akiwa anasema kwamba maybe atatulia kwa wiki 3 wananchi wasahau ama vipi. Lakini inaonekana kwamba the Mount Kenya people wameweza kuamua, wanataka mabadiliko. Wanataka mabadiliko. Mtu ambaye ataweza kuponea katika uchaguzi wa mwaka 2027 ni mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. By the way, he is a smart guy. Lakini the likes of akina Eric Wamumbi, Betty Maina, I'm not a voter of Mount Kenya, but I can tell you the truth. I have so many friends. Some of the weekends mimi unanipata niko Mount Kenya. Siwafichi. I've been in Mount Kenya. Mimi niko pale napiga gumzo na watu vizuri kabisa. Ni vile wananiambia nisiwarekodi, wananiambia serikali penye iko hii serikali ya Mwana Ruto unaweza rekodiwa ukizungumza kesho wakukujie. Tunapiga na hao gumzo vizuri kabisa. Wananiambia you just wait and see. Just wait and see. Ladies and gentlemen, wewe unaona aje Mahakama itakuja kusimamisha huu mchakato wa kumuondoa Eric Wamumbi mamlakani kwa sababu hakuna IEBC commissioners, ama mahakama itakuja kusema kwamba wacha lile zoezi lisonge mbele? Wakituambia tu kwamba IEBC haina commissioners, watuambie ni nani ambaye aliweza kupitisha Kithure Kindiki aingie mamlakani. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. God bless our channel. Asanteni sana.